E bana, jana rasmi amekutana Kajala lakini pia na Mwijaku. Tunafahamu ni mtangazaji kutoka Clouds FM, lakini kwa story ambazo zipo ni kuhusiana na kutoelewana kati ya Kajala lakini pia na Mwijaku, na tuliona hadharani Mwijaku akimponda sana Kajala Frida, na inakuja baada ya Mwijaku kuweza kudai kwamba anatumika vibaya kwa Harmonize, anatumika kumkwangua Harmonize. That's why Harmonize amekuwa yupo katika kipindi kizuri kupitia game la muziki wa Bongo Flava. Sasa jana kupitia clip ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii inamuonyesha Mwijaku akiwa anamsifia sana Kajala. Tunafahamu ile style yake ya umepoa, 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 so zilikuwa nyingi sana kutoka kwa Mwijaku. E bana, kwanza ile video unaizungumziaje kuhusiana na Mwijaku kukutana rasmi na Kajala zen umepoa zikawa nyingi sana bana?
Mimi nachoamini kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anafanya kitu labda kulingana na time. Umeelewa? Ni mtu ambaye haangalii future, haangalii past. Kwa sababu angekuwa anaangalia future au past, asingempondaga kwanza bidada huyo nani Kajala. Kwa sababu nakumbuka interview ya Mwijaku ambao niliona akiongelea Kajala, alisema kwamba Kajala alikuwa anamnyonya sana Harmonize. Kajala ndo aliyesababisha yeye kutoka hapo WCB kwa sababu sijui nani Harmonize alikuwa anampa sijui milioni, baadaye akashuka, baadaye akashuka, baadaye akashuka, akasema kwamba yeye ndo atakuja ameiharibu Konde Gang. Sijui unaelewa? Hiyo ndo maana nimekwambia ni mtu ambaye haangalii time. Anaangalia muda ule tu present, haangalii past au future. Kwa sababu gani? Katika hizi entertainment au katika haya maisha ya wasanii unatakiwa uwe na mipaka. Sasa ukiangalia sasa hiyo video jinsi jana Kajala alivyo, yani niseme kumpotezea, yani kaleta shobo kapotezewa. Kwa sababu gani? Jana alikuja na ile style, umepoa umepoa. Kajala haja replay kitu chochote, hajamwangalia, kaenda zake kukaa. Umeona? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye aliona kwamba huyu kumbe anahesabu, anaangalia tu present, haangalii mbele. Umeona? Anaweza kumsifia hapo, kesho akaenda kumponda. Mbona juzi amemsifia mke wa Harmonize huyu mpya kwamba yule mtoto laini maini. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa mimi sijawahi kumuelewa mshikaji kabisa.
Okay, sawa, kwa jana ambavyo umetazama ile video jinsi ambavyo Kajala anasifiwa na Mwijaku, means kwamba inatoka real kutoka kwa Mwijaku, achilia mbali na ile reaction ya Kajala kwa Mwijaku, unahisi kwamba alikuwepo real ama kuna unafiki ambao ulikuwa unatumika pale?
Ndio maana nimekwambia Mwijaku inabidi umsome kwanza. Alafu Mwijaku yeye anachokiangalia ni hela. Na anaangalia muda. Yaani muda ule alifanya hivyo kwa sababu ndio ilitakiwa afanye hivyo. Sijui unaelewa?
Masuala ya pesa.
Kwa sababu anaona pengine hapa nikimdondoshea hizo nani umepoa nini shobo shobo nini, kuna vijisenti vitarukaruka. Lakini sasa ukienda sasa kwenye reality ya moyo wake, sidhani, kwa mimi ninavyoona, sidhani kama kutoka moyoni jana alikuwa amemwambia amemsifia sifia, sidhani. Kwa sababu ukiangalia baadaye alichoongea, aliongea kwamba sasa hivi Kajala amewekeza muda wake kwenye vitu vizuri, sasa hivi amejitambua kama mwanamke ambaye ana mtoto na amejitambua kama mwanamama ambaye anatakiwa fight, sio wa kupiga makeup kwenda sijui Uturuki, sijui kuzurura zurura, lakini amewekeza sasa na amekuwa mfanya biashara. Sijui unaelewa? Hapo alimsifia. Lakini sasa hatujajua sasa kama ilitoka moyoni au ni kawaida yake kama anavyokuwa ni kumsifia kila mtu kulingana na present.
Okay, sawa, kwa ushauri ambao aliweza kutoa kuhusiana na zile interview ambazo aliweza kufanyiwa, tunafahamu kwamba Mwijaku kuna kipindi alikuwepo waelewani na Harmonize, lakini this time mambo kama hapo sawa. Auoni kama kuanzia jana ukawa ni mwisho wa ugomvi kati ya Kajala lakini pia na Mwijaku?
Ndio maana nimekwambia Mwijaku mimi nimemsoma sana kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia. Ni mtu ambaye anaangalia present, haangalii kesho. Umeona? Hatujawahi kujua kwamba ni vitu ambavyo vinatengeneza au vipi, lakini ukienda kwenye uhalisia, hebu angalia kipindi alichokuwa anamsifia Harmonize. Oh, sijui nini anafanya hivi, anafanya hivi, maajabu yote anamsifia. Sijui unanielewa? Lakini sasa alivyoenda tena kumponda, umeona? Akaangalia tena present, yani akahesabu muda ule, akafuta past yote, akasahau, akaanza kumponda tena. Oh, huyu sijui nini, mpaka alienda sijui kukata sijui nini ya kutaka kumshtaki, unakumbuka? Sasa ndio maana nimekwambia Mwijaku ana asili fulani kama ni ya kinafiki fulani hivi. Hatuwezi kujua, lakini ndo kama hivyo. Yani ni mtu ambaye anacheza na time ili mradi mkwanja uingie.
Anacheza na time imradi.
Ili mradi hela iingie, yani yeye hajali sijui tulikwazana kipindi kile, yani anachojali ni muda ule ule na hajali kesho kwamba
Lakini ule ugomvi kati ya Mwijaku ulionekana kama kwenda mbali zaidi, kwa sababu kuna kipindi Mwijaku alikuwa anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, na ukija kwa upande wa Kajala kama alikuwa na respondi na kumfananisha Mwijaku kama ni mke mwenza, sijui unanielewa. Kuna caption ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa ule muonekano, yani tustiki kwanza kule muonekano wa jana kati ya Mwijaku. Wengi wanaamini, nilisoma comment, kuna ambao wanaamini kwamba Mwijaku bwana anamshobokea mtu ambaye hataki shobo na yeye.
yeah. Yeah, nikiangalia pia hiyo clip ndio maana nimekwambia ni mtu ambaye yeye anatafuta popote. Alafu pia katika watu ambao brand yao imekuzwa kwa njia ambazo naweza nikasema mimi sio zile rijali za kiume, ni Mwijaku. Kwa sababu gani? Wewe hutakiwi kuwa mtu tu wa kusifia wenzio. Sijui unanielewa? Yaani wewe ni mwanaume, alafu wewe sio mtu kwamba wewe maisha yako tu ni kusifia watu wenzio. Kwa nini wewe usifanye wewe biashara? Haya, huyo dada kawekeza kwenye wewe unafanya nini? Wewe ni kumsifia mtu tu.
Yes, mtangazaji lakini pia ni socialist na madili kibao. Hujui kama Mwijaku anamiliki madili kibao kupitia kuwa barozi kupitia sehemu mbalimbali.
Sawa, anamiliki anafanya hivyo sawa, lakini kwa nini ujibrandi kwa staili hiyo? Na ndio maana kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia vizuri, watu huwa wanamponda sana, wewe mwanaume gani kila siku sijui Matia, yani anatengeneza vitu ambavyo vinashindwa kumjengea status kama yeye ni mtu ambaye ni yani wanakosa kumuelewa niseme, yani kiufupi watu wanashindwa kuelewa huyu yupo huku. Ndio maana kuna kipindi alikuwa anahojiwa wakamwambia mbona unaonekana ni mnafiki? Yani mara upo Konde Genge, mara upo Wasafi, upo karibu na Diamond, upo huko kwa Alikiba. Akasema msinifananishe, mimi sipo Wasafi, mimi sipo Wasafi, nipo Wasafi Bet. Sijui nini, ni mtu wa kujitetea kwa namna hiyo. Lakini mimi kwa asilimia nyingi ninapomuonaga mshikaji ni mtu ambaye anajali maslahi tu. Yani yeye sio kwamba ni mnafiki, lakini yeye anachoangalia ni time, anacheza na muda.
Hivi inaweza ikawa ipo sawa kiusalama kwa upande wako tukizungumzia kwa mtu ambaye unamtupia maneno sometimes ana respondi kukasirika, zee unakutana naye kupitia sehemu kama zile pale, yani makelele kibao na poa kiusalama hivyo, ukitazama usalama wa Mwijaku kwa siku ya jana alikuwa yupo sahihi kwa kile ambacho alikuwa akifanya?
Yeye alifanya kazi yake kulingana na nini ndo
Tuende kiusalama, ni kiusalama wake.
kiusalama na ile kwamba kiume alikuwa hayupo sawa. Na niseme kwa sababu gani ujue kuna watu wanakufuatilia, alafu pia una familia.
Kwa sababu ile clip nimeitazama, kuna comment ambazo kuna mshikaji kuna alicomment fresh kabisa sema kwamba let's say pale Mwijaku for the first time wanakutana na Kajala. Then tunafahamu ndugu zetu wa kike sometimes wakarespond kukasirika, wakazinguana pale, sio uone kama Mwijaku ile shughuli ya watu nzima angeharibu, sio unanielewa?
Okay, ni kweli kwa sababu kwanza yule bidada na imani kabisa moyoni mwake hampendi Mwijaku. Umeona? Na jana imeonyesha kabisa na ni wazi hapo kwamba huyu mdada kabisa kwanza hataki shobo naye, lakini jana Mwijaku kafosi kwamba ile yani ile kwamba ajilete karibu, lakini dada yani kabisa kamkaushia. Kwa hiyo ni vile tu dada aliona hapo kuna makamera alafu ni brandi, hawezi kureact. Lakini kama ulivyosema kwa usalama sio sawa. Yani kabisa sio sawa, kwa sababu mtu mwingine utakutana naye yani haelewi, alafu anakuchukia kabisa, atashindwa kuna nini ya
Tunakuja kukumbuka mitama ya damu mchongo.
kabisa unakuja kukuta ugomvi uchako wa vurugu. Lakini by the way mimi naamini labda hiyo issue isingekuwa ya Kajala, pengine jana angereact. Lakini hakuna nikireact hapa naharibu issue ya shughuli yangu, alafu naharibu brand, na huu pengine hii kipindi ambacho naenda kupewa ndo mtaji. Kwa hiyo akajizuia, lakini jana ilionekana moyoni kwamba hataki shobo naye.
Okay, sawa, tukitazama kwa kile ambacho Kajala ameenda ukifanya, kuzindua reality show ambayo itakuwa ikizungumzia baadhi ya maisha yake, mambo ambayo ameweza kuyapitia. Na kwa jana alitupa intro kidogo kuhusiana na vichache. Unahisi kupitia episode ambazo zitaendelea kutakuwa kuna story ambayo itakuwa ikimzungumzia Mwijaku kuhusiana na hii reality show?
Mi nahisi ndiyo, kwa sababu naye pia ni mojawapo wa watu ambao pengine wamemshock kwenye maisha, kwa sababu yeye ataongelea real life yake, si ndo hivyo. Kwa hiyo katika watu ambao wamewahi kureply Kama ulivyosema kwamba yani ile kwamba kujibizana mtandaoni ni yeye na Mwijaku. Kwa hiyo naye inaweza kawa mojawapo wa watu ambao wataongelewa kwenye hizo episode ambazo zitakuja.
Okay, sawa, asante sana kwa hili hapa. Hii hapa inaitwa Binti Kigoma TV, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile infotainment. Na leo tulikuwa tunachambua kuhusiana na ile video clip ambayo inatambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii. Ni mzee wa umepoa, umepoa, tunamfahamu Mwijaku kutoka Clouds FM. Baada ya kukutana for the first time na Kajala, ni muda mrefu toka hawa waweze kuachana. Tunafahamu since day one yupo Konde Gang, ndio kipindi ambacho maelewano kati ya Kajala Frida na Mwijaku yalikuwa hapo sawa kabisa. Tumetazama, lakini tumetazama kwa kina zaidi kuhusiana na ile video clip ya design kama bidada kama mbona kama mnafiki huyu ya kuna moment fulani hivi za Kajala kumkataa Mwijaku zilikuwa zikiendelea, lakini kuna ile video clip ambayo si umeitazama. Kuna muda kama Paula alikuwa anakuja, Mwijaku akawa na guide waandishi, msimuoji, ulitazama ile?
Sijatazama hapo.
Kuna ile moja ambayo Mwijaku kama alikuwa anaambia waandishi msimuoji, msimuoji chochote. Ipo kupitia mtandao wa kijamii na trendi sana. Wengi wanaamini kwamba sawa Mwijaku alikuwa katika kazi yake, lakini amewakosesha wengine pia kazi. Sijui unanielewa?
Yeah, of course, kwa sababu pia na huo pia ni ubinafsi. Huwezi ukakataza watu wasichukue content wakati ndo maisha yao. Alafu pia ukiangalia unajipendekeza. Yaani we haupo, haujaalikwa, haupo. Yaani watu wote unawashobokea ni watu ambao hawapo kwenye reli na wewe, lakini una force tu. Na ndo hivyo. Yaani naweza nikasema sawa alikuwa anafanya kwa style ambayo watu washamzoea. Ni hivyo kwamba alikuwa kazini kwake, lakini kama unavyosema alikosesha wengine kupata content ambazo walikuwa wanazitafuta.
Yeah, more for more detail tucheki kupitia Binti Kigoma TV. Mimi ni Jack Seja Bele Bisman na komeka safi kabisa.